Nikukaribishe kwenye fundisho la leo. Leo tunalo darasa na fundisho linalosema ishara tano Mungu anakuonesha cha kufanya ndotoni. Ishara tano Mungu anakuonesha cha kufanya ndotoni. Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono. Mara nyingi umekuwa ukiota ndoto, mara nyingi umekuwa ukiona maono, mara nyingi umekuwa ukisikia sauti ya ndani, mara nyingi umekuwa ukiona ishara mbalimbali za mwilini na umepitia hali mbalimbali, lakini huenda haujajua. Ayubu 33:14 mpaka 16 inaweka wazi, lakini pia Habakuki sura ile ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu inaweka wazi, lakini pia ukiangalia kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8 nayo imeweka wazi. Sasa tuangalie ni ishara gani ambazo Mungu akikuonesha anafunua nini cha kufanya, lakini huenda haujajua. Ndoto ya kwanza ni ndoto pale inapokuwa inajirudia. Ndoto inayojirudia ni ishara ya kuthibitisha kitu fulani kwamba kinaendelea kwenye maisha yako. Kuna wakati muda mwingine inaweza kuwa ni ndoto ya kujirudia kwa mabaya, kwamba lile jambo usilichukulie kirahisi, ulishughulikie. Lakini pia inaweza kuwa ni ndoto nzuri ikithibitisha kile ambacho Mungu anakifunua au anataka kukifanya au amekifanya kwenye maisha yako. Ndoto cha pili, ishara ya pili ni ndoto inakuachia mzigo ndani yako wa nini cha kufanya. Ulishawahi kuona unaota ndoto alafu ukiamka ile ndoto unaiwaza sana, unafikiri sana, unatafakari sana. Ina maana ile ndoto inahitaji ushughulikie kwa sababu imeacha mzigo. Inaweza kuwa ni ndoto nzuri kwamba kuna kitu ufanye au kuna kitu ujue au kuna kitu ushughulikie. Lakini pia inaweza kuwa ni ndoto mbaya, inahitaji uchukue hatua. Kwa hiyo inakuachia jambo la msingi, aidha la kukuepusha kitu au kukueleza kitu au kukuongoza kwenye kitu au kukutenga na kitu. Lakini ishara ya tatu ni ndoto inathibitisha wito ulionao. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho, labda ulikuwa na mashaka, hivi kweli mimi labda ni mtumishi au mimi ni kiongozi au mimi ni mfanyabiashara, alafu unashangaa kwenye ulimwengu wa roho kila wakati upo kwenye biashara fulani, au kila wakati unaombea watu, au kila wakati unaona upo kwenye mkutano labda wa siasa, au unakuta labda unaimba kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa yanathibitisha wito ulionao kwamba umeitwa kwa ajili hiyo. Lakini ishara ya nne, unapokea taarifa za ajabu za kimungu. Ulishawahi kuona kwenye kitabu cha Danieli 10:5 hadi 20, tunaona Daniel anatokewa na maono ya ajabu, na maono yale yalikuwa ni uthibitisho wa maombi yake ambayo aliomba juu ya hatima ya wana wa Israeli. Kwa hiyo anatokewa na maono, lakini pia anapewa taarifa za mambo yajayo ambayo hayajatokea muda huo, lakini yatatokea. Kwa hiyo unaweza kupokea taarifa za ajabu za kimungu za mambo yaliyopita au za mambo yajayo au maombi yako, ili uweze kupata mwelekeo wa mawazo yako, maombi yako, maono yako, lakini pia na taarifa unayohitaji kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tano na mwisho ni kufanya vitu zaidi ya uwezo wa kawaida ndotoni. Mfano, unashangaa kwenye ulimwengu wa roho unahubiri, unashangaa kwenye ulimwengu wa roho unafanya kitu kikubwa na cha ajabu na ambacho kwenye ulimwengu wa kawaida huwezi. Hayo ni mambo yanayoonesha kwamba kuna kitu, kuna wito, kuna kusudi, kuna nguvu na kuna taarifa unayotakiwa kuishughulikia. Unapoona kwenye ulimwengu wa roho kitu, anza kukichunguza, anza kutaka majibu yake, anza kukishughulikia, kwa sababu ni taarifa na ni kitu ambacho kiko ndani yako. Kuna watu wengi Mungu anaonyesha vitu vya ajabu kwenye ulimwengu wa roho, lakini wanapuuza na wanaacha kuzidi kuongeza uwezo wao, lakini pia kutaka taarifa zaidi au kujituma na kupambana kutimiza maono yao. Kumbuka Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara mbalimbali, kupitia sauti ya ndani, lakini pia na maelekezo mbalimbali kupitia neno. Hayo yote ni mambo ambayo lazima uyajue. Ni ishara za ajabu, ni ishara za kimungu, ni mambo ya kimungu. Unapoyashughulikia, unapochukua hatua, unaweza kuanza kupata majibu. Lakini unapopuuza, mabaya yanaweza kupata au unaweza kupata hasara ya kupoteza wito au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda, God bless you. Usiache kutuandikia, usiache kulike, kucomment, lakini pia usiache kushare kwa wengine ili wengi wapate maarifa ya kimungu na wapate ukombozi. Maandiko anasema watu wa Mungu wamehangaika, wameangamia kwa kukosa maarifa. Unapopata maarifa haya, wewe amini hautoangamia, amini utazidi kunoa uwezo wako wa kimungu, amini utazidi kumsogelea Mungu zaidi, amini utapata nguvu kubwa ya kiroho, na amini utashinda kila vita yako ya kiroho. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.